Nani?
Ya Mwenyezi Mungu.
Wewe Biblia unaiamini?
Nimekuambia ndiyo, hiyo ni kitabu cha Mungu, hata Yesu mwenyewe akakisoma.
Asante. Rudia sasa hilo andiko ili usiondolee lawama. 15:24 Biblia ya Kiafrika. 15:24 Biblia ya Kiafrika. Ni makosa kuniwekea lawama kwamba eti mimi nimesema. La, mimi nimenukuu yaliyosemwa na Biblia, na ikiwa ni lawama usiniletee mimi. Lawama hizo zipeleke kwa waandishi wa Biblia. Mimi niache huru nijisikie raha kama nilivyonukuu. Soma andiko hilo.
15:24 kitabu cha Mathayo inasema
Ndio. Kwanza kabla usome, nimesema na ninarudia tena, kauli iliyozungumzwa na Yesu, kisha kuna wapinzani. Hawa ni wapinzani wa Yesu na wapinzani wa Biblia, tutawajua. Kati ya kauli ya Yesu aliyozungumza na watu wanaompinga kauli za Yesu, nini kinatakiwa kichukuliwe, watu waondoke na mafundisho kati ya wapinzani na kauli ya Yesu? Soma andiko.
Inasema hivi mwalimu, akajibu, nimetumwa kwa kondoo wapotevu wa nyumba ya Israeli tu.
Ndio. Ehe. Ndio. Ehe. Mpe sasa. Maneno hayo ni yangu.
Ni maneno ya Biblia.
Inasemaje Biblia?
Imesema Yesu akatumwa kwa kondoo wana Israeli waliopotea. Walitumwa kwa wana wa Israeli.
Hebu mpe tena arudie andiko.
Yesu alitumwa kwa wana wa Israeli.
Arudie tu andiko kidogo taratibu. Usisome mchungaji. Usisome kwanza, sikiliza andiko.
Akajibu,
Ngoja tumwache asome. Ukishamaliza tuambie. Ushamaliza?
ako sawa.
Afunika kitabu ili unisikilize vizuri. Ehe.
Akajibu, nimetumwa kwa kondoo wapotevu wa nyumba ya Israeli tu.
Ndio. Ehe. Ndio. Mpe. Kweli hizo habari.
Hiyo habari iko sawa.
Kwa hiyo Yesu katumwa wapi?
Yesu mwenyewe anasema akatumwa kwa kondoo wa wana wa Israeli.
Tu, hebu malizia ile neno.
Sasa tu ndio sawa.
Usiache kitu. Subiri sasa.
Sawa. Sawa. Sasa tuulize Yesu yeye mwenyewe, wewe Yesu yeye umetumwa kwa wana kondoo wa Israeli peke yake tu ama umetumwa kwa watu wengine?
Kabla tumuulize, hebu kabla tumuulize.
Ngoja, ngoja, ngoja kidogo, si umeongea?
Mimi sikatai mchungaji.
Si nikupea andiko na mimi nimekuambia ndio kwa habari yako.
Tusianze ubishi. Sina shida, utasoma andiko, sina shida. Hii habari anayosema katika 15:24 ni ya kweli?
Si Biblia imesema, sio mimi?
Ni kweli?
Kwani ni uongo? Si imesema?
Imesema kweli? Nini?
Imesema Yesu katumwa kwa wana kondoo wa Israeli waliopotea.
Tukubali ama tukatane na hilo?
Sasa tuulize Yesu.
Kabla ya kuuliza Yesu, kuna kitu unakimbia.
Sasa nauliza Yesu, ngoja. Sasa sitaki tukimbie kwa mawazo yetu.
Haya.
Hapa ni maandiko matakatifu.
Na
4:42 kitabu cha Yohana.
4:42 Yohana.
Soma.
Sasa anamkosoa Yesu kwamba wewe Yesu hujui kusema. Kuna mtu ambaye ako na t-shirt yake ya M-Kopa. Huyu ndio msemaji wako. Wewe usizungumze Yesu. Kuna msemaji wako ambaye ni mimi. Wacha nikusemee. Wewe wacha kusema umetumwa kwa wana Israeli, mimi nitakusemea. Hebu amsemee sasa.
Yohana 4:42
4:42. Maiki nayo hii. Injinia.
Soma.
Na dakika 11. Hebu gawaneni dakika hapo.
inasema hivi,
Twende.
wakamwambia yule mwanamke, sasa tunaamini, wala si kwa sababu ya maneno yako tu, maana sisi tumesikia wenyewe, tena twajua ya kuwa hakika huyu ndiye Mwokozi wa ulimwengu.
Ndio. Ndio. Ehe. Ndio. Ndio. Mpe sasa.
Umesikia hiyo?
Nimesikia hiyo.
Imesemaje?
Ndio mwokozi wa ulimwengu.
Sasa akatumwa ulimwenguni ama akatumwa kwa wanakondoo wa Israeli waliopotea?
Tumuulize sasa. Kwani Israeli, kana maiki. Israeli iko mbinguni ama ulimwenguni?
Israeli iko duniani.
Duni.
Iko ulimwengu ina maana, sikia.
Nauliza hivi. Haya.
Wakati Biblia inasema ulimwengu, inamaanisha the whole world, dunia yote.
Haijasema hivyo.
Ngoja, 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 wewe nyamaza. Hata tumia kamusi, hata ingia kwa simu, angalia chini ya ulimwengu maana yake nini?
Rudia andiko.
Sawa sawa?
Rudia andiko, rudia andiko, rudia andiko.
Ndio. Rudia andiko sikie.
Rudia. Kama Yesu andiko hilo likisema ulimwengu mzima, hapo tutakubali. Rudia andiko.
Inasema, wakamwambia yule mwanamke, sasa tunaamini, wala si kwa sababu ya maneno yako tu, maana sisi tumesikia wenyewe, tena twajua ya kuwa hakika huyu ndiye Mwokozi wa walimwengu.
Safi. Twende. Ehe. Safi. Ehe. Ndio. Ehe. Wa walimwengu ama walimwengu wote?
Wa ulimwengu.
Mzima ama ulimwengu?
Jina ulimwengu ni singular.
Mlimwengu, asante.
Sikia, the word world means the whole world.
Ehe.
Na malimwengu ni wakaaji wa uso wa dunia, wale mataifa yote.
Hakuna kitu inaitwa malimwengu.
Haya, kwa sababu unakataa andiko, ngoja nikupee la pili.
Subiri hapo.
Ngoja,
Tumeweka ahadi, tumeweka ahadi.
ngoja kidogo.
Kabla nikunyang'anye maiki, tumeweka ahadi.
Hapa kuna kusikiza.
Tuwe wasikivu na waelewa.
Nipe dakika yangu moja tafadhali.
Si umetoa andiko, nimekupa nafasi.
Dakika moja please.
Hebu subiri. Si nimekupa nafasi, umetoa andiko. Mpe hiyo sasa.
Rafiki, hapa tunasaidiana kimaandiko, maandiko iongee.
Hebu peana maiki. Tunasaidiana. Peana maiki. 5:31, kataa hiyo. Matendo ya Mitume. Akisema katumwa kwa walimwengu, sio walimwengu wote, la. Na Israeli iko ulimwenguni, haina shida, haiko mbinguni. Sikiliza hiyo 5:31 Matendo ya Mitume. 5:31 Matendo. Haya, inasemaje?
5:31 Matendo inasema,
Wewe nisikilize vizuri, nakuja kivingine hapo. Ehe.
mtu huyo Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume, awe mkuu na Mwokozi, awape Waisraeli toba na msamaha wa dhambi.
Ndio. Ehe. Safi. Ehe. Twende. Nini? Ehe. Hebu mpe abishane. Nani huyo?
Huyu Yesu.
Katumwa.
Biblia kwanza nirudie ndio usikie vile ninavyosema.
Mimi naijua andiko, usirudie.
Imesema kwamba apewe toba watu wane. Kwanza Yesu alituma kwa Israeli, hapo sitakataa. Unasikiliza kwanza. Lakini katika wana wa Israeli wale alitumwa walimkataa walio wake. Kwa sababu walio wake walimkataa, Yesu akapeleka habari njema kwa mataifa mengine. Sasa nakupea andiko la kusema hivyo.
Subiri kabla hujanipa andiko.
Ngoja, ngoja tafadhali.
Peana maiki.
Ngoja tafadhali. Sio hivyo, si umetoa andiko.
Dakika moja tu peana maiki.
Mbona unakataa nisome andiko?
Peana maiki.
49:6 kitabu cha Isaya.
Haya, mpe Isaya azungumze habari za kutumwa kwa Bwana Yesu.
Soma.
Hebu Waislamu mkono juu.
Sasa
Wewe ni wapinzani wa Biblia, si tunawajua. Yaani kauli ya Yesu unabishana nayo, wewe utashindwa kubishana na mimi? Hebu Waislamu mkono juu, Waislamu. Waislamu mkono juu. Waislamu. Waislamu mkono juu. Hebu teremsheni. Hebu Wakristo, kaka nikusalimie. Muislamu sio?
hapa ni maandiko.
Hebu njoo salimie. Mkono unauma, wacha nitumie hapa. Hebu njoo kidogo. Njoo mpaka hapa tu. Usiwe na wasiwasi, njoo. Unaitwa nani kaka?
Fabian.
Fabian. Muislamu.
Mkristo.
Haya, soma hii andiko.
Mkristo.
We Yusufu.
Wewe unamwamini Yesu?
Na Muhammad.
Unamfuata?
Namfuata.
Unakubaliana na Biblia? Hukubali Biblia? Inna lillahi. Naomba tena urudie. Hebu ngoja kwanza. Hebu njoo. Hukubali Biblia?
Soma andiko hili 49:6 kitabu cha Isaya.
Mimi ni Mkristo.
Haraka haraka.
Unakubali Biblia?
Mimi Biblia.
6.
Hebu kidogo nipate nafasi. Njoo kidogo kakaangu. Naomba kiti kimoja. Boni utarudi huko. Klasi yenu iko huko nyinyi. Naomba Boni urudi pale.
Ndio hii hapa. Sio wewe.
Hebu njoo. Eti wako na akili, huyu hana akili.
Hapana, angalia, angalia.
Kuumia mkono unamfanya hana akili. Wewe una matatizo. Hebu njoo.
Sio wewe.
Hebu kaa hapa.
Si ati wewe. Usome. Sio wewe, ni sisi, ni sisi.
Kaa kidogo kakangu hapa. Naomba utulivu katika meza.
Naam, asema hivi. Ni neno ndogo, si wewe.
Ukipewa maiki utazungumza.
Israeli waliofunguliwa zaidi ya.
Haya, hebu shika hii maiki. Kaka, unasema unaitwa nani?
Fabian.
Fabian. Kuna kauli umesema sijakuelewa. Wewe unaikubali Biblia?
Kiswahili sijue mingi.
Hujui mingi.
Sijui mingi.
Hiyo hiyo kidogo. Unakubali Biblia ni maneno ya Mungu?
Ongea lugha gani?
Naomba mchungaji uwe na heshima. Mchungaji mwenye t-shirt yako ya M-Kopa,
We, hajui Kiswahili.
sio kazi yako.
Hajui Kiswahili. Anasema yeye ni Mburundi, hajui Kiswahili. Hebu muongeleshe kwa Kiburundi.
Achia hiyo mic.
Muongee kwa Kiburundi.
Yaani mimi ukinipa nafasi ya kuwakoroga hapo nitawakorogeni mpaka mnyanyuke. Nikiwaheshimu niheshimuni. Naomba tena, nikiwapa heshima nyinyi mnipe heshima. Na ikiwa hamtaniheshimu nitawapiga maandiko hapa, hakuna mtu atashika maiki. Kweni na adabu. Mnaandaa mikutano yenu, sisi hatualiki.
Hii yetu iko na heshima zake. Ukipewa maiki zungumza, ikiwa hujapewa maiki kuwa na heshima.
Waislamu na Wakristo ile mlienda huko.
Eti hajui Kiswahili, wewe ni kazi yako, si ni mfanya biashara, wewe ndio unamuuzia mali zake.
Ni Mrusi amesema
Hakukuwa na vita. Unajua alikuwa na ile yako.
Kuna wakati mnanikuta niko vizuri. Sasa mimi nina uwezo wa kutoa mada mwanzo mpaka mwisho na bila mtu yoyote kugusa maiki hapo, na nikatoa maneno ya kuwakera tu mpaka muondoke.
Pastor Mkristo walikuwa mna mzuri tu. Wajackoyah.
Wewe unafikiri kuweka nywele namna hiyo ni mchezo?
Wajackoyah.
wewe tulikuwa na mada ya kuongea
Nipo sasa. Hebu rudia katika andiko nililotoa.
49:6.
Nimetoa 5:31 kitabu cha Matendo ya Mitume.
5:31 Matendo inasema mtu
Aha. Twende.
huyo Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume, awe mkuu na Mwokozi,
Aha. Safi. Tena huyo mtu awe mkuu na mwokozi. Endelea.
awape Waisraeli toba,
Kisha kuna watu maalum wanapata toba kupitia huyo mtu. Endelea.
awape
Ndio.
Waisraeli toba na msamaha wa dhambi.
Aha. Na wa dhambi. Hapo ni Waisraeli.
Hizi lori imetufungia pia hapo.
Yakizungumzwa hao, wapinzani wanalia, wanasema Yesu sio kweli, hajatumwa kwa Waisraeli peke yake.
Hii kitu tunapata waue. Hiyo wili mnanisumbua.
Wewe 13:23, andiko langu la mwisho kabla ni wakorofi.
13:23
23 kitabu chocho cha Matendo.
inasema hivi mwalimu, katika uzao wake mtu huyo
Aha. Katika uzao wake mtu huyo,
Mungu amewaletea Israeli, Mungu amewaletea Israeli Mwokozi, yani Yesu kama alivyoahidi.
rudia tena. Aha. Nani? Safi. Aha. Na kumbe ilikuwa ni ahadi ya Mungu kumleta Yesu kwa wana wa Israeli. Jamaa anasema sio kweli, Yesu hajatumwa kwa Waisraeli, lakini hawa ni kutokumsoma Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nafunga kazi katika Qur'ani sura ya 7 aya 158, niwalize hawa moyoni, waumie moyoni kabisa. Wako na nabii wao wanatakiwa wamfuate, wanapanda gari bila kujua inaelekea wapi. 7:158 aya yangu ya mwisho katika Qur'ani ni wakere waumie hawa. Inasemaje?
Anasema ati alikufa tuwezi mpata. Wao waliamini waliua Mungu, sasa walimuua.
Baba yake mwenyewe hayuko duniani, babu yake hayuko duniani.
Sasa Muhammad tutamtakia nini?
Hasa kama kweli ni wafuasi na wao wangepaa mbinguni, lakini wamezikwa chini, wamemfuata Nabii Muhammad sallallahu alaihi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hata ukichukia, hiyo ni chuki yako.
Yaani wameua Mungu, wanashangaa na mtume kukufa.
Twende kufa. Hebu niambie tena, wamemuua kifo kibaya na kumtemea mate.
Ya tena kumwanglisha.
Nabii Muhammad hajatemewa mate. Twende sasa,
Nasema 7:57 58 nasema bismillahir rahmanir rahim.
158, twende. We anzia hiyo 157 kipande kimoja, alafu nimalizie kazi.
Inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Safi.
Bismillahir rahmanir rahim, ambao wanamfuata mtume
Aha. Ndio. Subiri. Hebu wanaomfuata Nabii Muhammad mkono juu.
mkono juu,
Na waomba kabisa kwa ihsani, ikiwa unamfuata Nabii Muhammad mkono juu. Rudia haya, usiteremshe mkono. Aha.
ambao wanamfuata mtume
Ndio. Hawa ndio wanamfuata Nabii Muhammad, ndio.
sallallahu alaihi wasallam, nabii aliye ummi.
Aha. Nenda 58 sasa, twende.
Sema sema, ewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, enyi
Sema. Aha. Sallallahu alayhi wasallam. Twende. Enyi watu.
watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote.
Aha. Ndio. Wote. Fureni sasa kama mandazi ya Bama.
Ile imewekwa amira.
Kasirika sasa. Huyo sasa unafikiri andiko hilo lingekuwa kwa Biblia kungekaaje? Anwari njoo leo.
Anajua ile ile anachokoza tu.
Nisipige sana wanalia. Nisipige sana niwape nafasi.
Sasa huyu ashakasirika.
Kuja mwanangu wapeleke spidi 100.
Haina shida. Kwani wewe Yesu ulimuona? Ulimuona Yesu?
Haya, Waislamu, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waislamu takbir.
Kwani hii si swali rahisi? Wachia wale madada.
Haya, wapatieni Wakristo viti, wapatieni Wakristo viti.
Anwar amechukua nao.
Mungu awaongoze wasilimu inshallah. Semeni inshallah. Na wakikataa kusilimu motoni straight.
Sio ameenda hivi.
Nakataa kusoma andiko langu.
Mkisilimu faida kwa nafsi yenu, mkikataa wala tuna tatizo.
Wewe saidieni kiti huyu jamaa, kiti moja.
Moto inahitaji watu.
Kiti moja. Kiti moja hapa bana, huyu jamaa. Ingia wewe.
Jehanamu inahitaji customer.
Toka hapo bana, ingia huko. Ingia ukisimama kwanza ingia hapa.
Tumewafanyia da'wa sana sana.
Wacha bana, ingia huku ndani.
Mkisilimu kwa faida ya nafsi yenu, mkikataa Kuni za motoni.
Samahani, saidieni hivi viti, viti bana, viti.
Pelekeni kiti.
Leteni wageni viti. Hata kama ni kitu moja leteni.
Kama ni Abu Jahal apelekwe moto gani?
Achana na anko yangu hapo.
Eh?
Hata kumchokoza anko yangu.
Oh, yuko eh?
Oi, achana naye.
Okay. Haya.
Ngoja kidogo.
Nani next patient in line?
Boni, nakupatia mic. Mwambie bana. Mwambie Boni.
Haya, Waislamu takbir. Tumepata neema sasa. Hebu pelekeni kiti kule.
Anwar amechukua kiti yangu chuma, ameenda amewacha huko.
Pelekeni kiti kule. Nimalizana na huyu kafiri kisha nikuje kwa ndugu yangu anayetaka kujiunga na Uislamu. Mpatieni kiti, mwekeni kwanza. Peleka upande ule kidogo. Narudi kwake tu sasa hivi. Dakika moja tu. Ndugu yangu amekuja, tutamsikiza kama hajalazimishwa. Tulia tu hapo, tulia tu hapo. Kama hajalazimishwa basi ataingia katika Uislamu, na kama ana maswali atauliza. Tunahitaji maswali za kheri tu, sio za shari kama Abu Jahl.
Mwambie sawa, mwambie sawa.
Abu Jahl maswali zake zote za shari.
Sawa, mwambie sawa.
Aya, nani next hapo?
Mimi hapa.
Boni, habari yako?
Mzuri.
Boni, mbona usisilimu ndugu yangu?
Mbona nisisilimu? Haina haraka.
Ama wewe ni customer wa Jehannam?
Wacha tuende kwa mada hiyo, haina haraka hiyo.
Aya, swali yako ni gani? Yaani kusilimu haina haraka.
Haina haraka.
Bado waendelee kula nguruwe tu. Aya, swali yako ni gani?
Hata Firauni alisilimu. So
Hata Firauni alisilimu eh?
ni pole pole tu.
Firauni alisilimu eh? Yeye ndo alimsilimisha. Si unajua yeye ni ligi ya Firauni na Abu Jahl huko tu. Sasa wanajuana. Haya, swali yako.
Acha tuende kwa swali.
Haya, Waislamu songeni huko kidogo.
Oya, shukeni hii nyote, shukeni, mwambie hawatashukia hapo.
Mnaficha watu huko nyuma. Ehe.
Idrisi ametufunza hapo.
Naam.
Yesu alitumwa kwa wana wa Israeli
Kweli kabisa.
na akatoa maandiko akithibitisha pia.
Kuwa ametumwa kwa wana wa Israeli na ametoa maandiko,
Ndio. Ametoa, amethibitisha.
amethibitisha.
Ndio.
Unasubiri nini? Si ufuate.
Hapo hapo tu. Hebu nisomee Korani 61:6.
Inahusu nini maandiko ya Biblia Qurani?
Wacha asome. Si ni swali.
Wacha tuone.
Kwani wewe kule kanisani kuulizwa swali unasema acha tukaone msikitini?
Mimi sijaulizwa swali, nimeuliza swali.
Maandiko iongee.
Mimi ndio nauliza swali.
Hoja ikitolewa kanisani unakimbia msikitini kuuliza.
Nataka nione kama ni kweli.
Oh, kwa hivyo ukweli unapatikana ndani ya kitabu gani?
Haina shida.
Mtu asome. Kumbe mnajua kisha mnajifanya tu. Wanajua kabisa bila Qur'ani hakuna ukweli.
Inasema Suratu Saf 61:6, bismillahir rahmanir rahim.
Inasemaje?
Na wakumbushe aliposema Nabii Isa bin Maryam
Ehe. Naam. Nawakumbusha aliposema Isa bin Maryam aliwaambia watu wanaitwa Mayahudi, enyi wana wa Israeli
kuambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu, nisadikishaye yaliyokuwa kabla yangu katika Taurati na kutoa habari njema ya mtume atakayeija nyuma yangu, ambaye jina lake litakuwa Ahmad
kabisa. Sahihi. Ehe. Ehe. Ambaye jina lake litakuwa Ahmad Muhammad.
Muhammad. Na maana ya majina mawili yote haya ni moja, maana yake mwenye kushukuriwa kwa maneno yake mazuri na vitendo vyake vizuri na kila chake, kwani vyake vyote ni vizuri.
Kabisa. Ehe, sawa kabisa. Yote ni vizuri, mpe.
Lakini alipowajia kwa hoja zilizo wazi, walisema huu ni udanganyifu ulio dhahiri.
Ehe. Naam. Aya, mpatie
Haya iko sawa. Pia Korani inathibitisha Yesu alitumwa kwa Mayahudi, na pia Mayahudi wakaambiwa kuna nabii
Mayahudi. Atakayekuja nyuma yake kabisa, ambaye anaitwa Muhammad ama Ahmad.
atakayekuja nyuma yake. Kwa Muhammad kwani alikuwa Myahudi?
Mtume atakayekuja nyuma ya huyo Yesu ndo anaitwa hiyo jina.
Anaambia nani?
Yesu anawaambia Mayahudi, kuna mtume mimi nikiondoka anakuja nyuma yangu, jina lake anaitwa Muhammad ama Ahmad.
Ndio. Ndio.
Nisikize vizuri eh?
Ndio.
Hakusema kabila lake, ametaja tu mtume atakayekuja nyuma yake, na si lazima mitume wote wakuwe Wayahudi. Mwenyezi Mungu kwake yeye manabii wote ni equal. Amewatuma manabii mbalimbali kutoka kabila mbalimbali.
Kwani Adam alikuwa Myahudi?
Hebu tulia Anwar.
Wewe nitulie wapi?
Tunakubaliana Yesu alitumwa kwa Wayahudi na pia Qurani imethibitisha.
Kabisa, na Biblia imekubali.
Kwa hivyo Yesu akisema hii maneno kuna nabii atakayekuja.
Nyuma yake anaambia Mayahudi wamwamini huyo mtume atakayekuja nyuma yake.
Anaambia nani? Kwa hivyo mtume anafaa atoke wapi?
Mtume huyo akikuja anafaa kuaminiwa na Wayahudi.
Haisemi kutoka, inasema
Hapana, si Yesu alitumwa kwa Mayahudi.
Yesu, ngoja, Yesu ametumwa kwa watu.
Kama wewe umetumwa kwa Wayahudi na unaambia Mayahudi,
Subiri. Yesu, nisikize, narudia tena. Yesu alitumwa kwa Wayahudi alete maneno kutoka kwa nani?
ndio si kwa Mwenyezi Mungu,
Maneno aliyoletewa Yesu ni awaambie kuna mtume atakuja nyuma yake.
ndio atakuja nyuma, ni sawa.
Akikuja huyo mtume, Mayahudi wafanye nini?
Kwa hivyo mtume anafaa atoke wapi?
Ngoja.
Si Yesu alitumwa kwa Wayahudi?
Mahali anatoka, acha nimuulize, mpe huyo. Yesu we, huyo mtume anatoka wapi?
Yesu alitumwa kwa Wayahudi.
Mpe tumuulize. 21:43 Mathayo. Anatoka wapi? Sasa sikiliza huko. Kisha usome 17:20 Mwanzo. Anatoka wapi? Wewe unang'ang'ania mahali anatoka wakati hutaki kumwamini. Si umwamini kwanza ndio utafute mahali anatoka.
21 mwalimu.
43 kitabu cha Matthew.
Mathayo 21:43 nasema,
The book of Matthew, soma hiyo.
kwa sababu
Yesu anasema kwa sababu hiyo ya mimi kuelezea mtume atakayekuja nyuma yangu, nyinyi Wayahudi nawaambia
hiyo nawaambia, ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu,
ufalme wa Mungu, yani utume na unabii, fimbo ya utume na unabii utaondolewa kwenu nyinyi Wayahudi,
nao watapewa taifa lingine
nao watapewa taifa lingine.
lenye kuzaa matunda yake.
Haya, mpatie. Yesu anasema utume na unabii na ufalme wa mbinguni utaondoka kwa kina nani?
Inasema kwao
Itaenda kiwapi? Taifa hiyo, taifa lingine ni gani?
taifa nyingine.
Mpe huyo, mpe nimalize kwanza.
Ngoja kidogo hapa. Ngoja.
Wewe peana huko, wewe peana, acha kufuru, peana huko.
Sasa ungemaliza alafu nipee maiki.
Chukua maiki msomaji, chukua maiki 17:20. Kwani utakubali wewe? Huwezi kubali haki. Wacha tuonyeshe watu.
17:20
Tayari Yesu ashasema utume na unabii utaondoka kwa Wayahudi, watapewa taifa lingine.
Unabii wewe ndio unaweka
Kinachoongelewa ni unabii. Ufalme wa mbinguni, ufalme wa mbinguni huwa ni unabii. Kwani ufalme wa mbinguni unakuwa siasa ya rais?
ufalme, si unabii. Wacha kuweka mambo yako bana.
Ufalme, nasema hivi, ufalme wa mbinguni unaozungumziwa ni masala ya dini na manabii na mitume, sio masala ya president na MP na governor.
nadhani siasa Wajackoyah.
Angalia huyu mtu anafikiri ni siasa. So kinachozungumziwa ni unabii na utume. Utaondolewa kwao, utapewa taifa lingine.
Amepewa taifa lingine.
Hiyo taifa lingine ni gani? Soma hiyo 17:20 Mwanzo.
Ngapi mwalimu? 17 Mwanzo 17:20, kitabu cha Mwanzo 17:20 nasema, na kwa habari za Ismaeli
Inasemaje? Sikiliza vizuri sasa. Ilizungumziwa taifa la Isaka, sasa inazungumziwa nyingine sasa kwa habari ya Ismail.
nimemsikia.
Hapa hakuna ingine.
Kwa habari za Ismaeli nimekusikia,
Mungu anasema wewe Ibrahim, kwa habari ya Ismail nimekusikia.
nimembariki,
Mungu anasema huyo Ismail nimembariki,
nitamzidisha nami
nitamzidishia nami
nitamwongezea sana sana
sana, nitamuongeza baraka sana sana.
sana, atazaa masaidi 12
Endelea. Atazaa masayidu 12.
12, nami nitamfanya awe taifa kuu.
Mpe huyo anayefanywa taifa kubwa nani?
Hiyo ni swali nyingine hiyo.
Anakuuliza wewe kwanza, jibu.
Hiyo haiko kwa nini, hiyo ni swali nyingine.
Sawa, nasema hivi.
Kwa sababu ukisoma hiyo Qur'ani, Ishmaeli na Ibrahim wanaambia Mungu waletee mtume anayetokana na wao.
Boni, Boni, nisikize kidogo, nisikize hivi.
So hii si ya nini? Hii si ya
Huyo anayezungumziwa kuwa ni taifa ni nani?
Wapi hapo ingine?
hiyo na
Anaitwa nani? Huyo anayezungumziwa kuwa ni taifa nani?
hii hapa zinazungumzia Ishmaeli hapa inasema nini?
Ismail. Ukisoma juu inazungumza Isaka pia ni nini? Ni taifa.
Aha.
Hapa ni mataifa ngapi?
Mbili.
Sasa
Moja ni ya Mayahudi na moja ni kizazi cha Ishmael ambaye ni Waarabu.
Ishmaeli Mwarabu.
Kizazi chake ndo Waarabu. Nisikize vizuri.
Kizazi cha Anwar.
Nasema hivi, kizazi cha Isaka wanaitwa Mayahudi kwa sababu Isaka alimzaa Yakobo, Yakobo akaitwa Israel. Nisikize vizuri eh? Na kizazi cha huyu Ishmael Ni Waarabu Makureishi. Yesu anasema taifa hili la Israeli litaondolewa kisha litapewa taifa lingine. Kwa mujibu wa Biblia, mbali na Isaka kuwa taifa hilo lingine lilotajwa ni gani? Ni gani?
Hapo inazungumzia Ishmaeli.
Haya, nitajie mtume mmoja aliyetokana kizazi.
Sasa unajua unajaribu kutoa kwa mada.
Subiri, wewe nisikize, nitajie.
Tulia, wewe unataka kuongea peke yako wewe.
Nasema hivi Boni, ngoja nitakupa nafasi.
Ona tu unaongea peke yako.
Nitajie mtume mmoja ndani ya Biblia aliyekuwa anatoka katika kizazi cha Ishmael ambaye sio Muhammad. Taja moja tu
Ishmaeli mwenyewe.
Ismaili mwenyewe.
peke yake ambaye sio Muhammad, anatoka katika kizazi cha Ishmael na si Muhammad.
Amekwambia Wanasema Ishmaeli mwenyewe ni nabii.
Taja mmoja peke yake.
Hebu tulia hapo Anwar.
Mimi kwani naenda mahali?
Tulia hapo. Mimi nilitoa haya 61:6 inasema na Yesu alitumwa.
Hakuna mahali naenda. Ami ubishi sitaki. Boni sitaki ubishi.
Tulia, hao Waarabu walijua aje Muhammad
Ubishi sitaki.
Ni mtume.
ni mtume?
Ni mtume wa haya, mpe tuulize.
Walijua aje? Usinitoe ati unitoe kwa maana unitoe ukaniletea vitu zingine.
Haya, mpe huyo. Anauliza Waarabu walijuaje Muhammad ni mtume wa Mungu?
Na wako na mtume Yesu akutuma kwao.
Mungu kawaambia Muhammad ni mtume wangu. Sasa wangejua vipi?
Wapi? Wapi?
Mpe huyo.
Mungu aongee na Waarabu.
Soma Qurani
Mungu aongee na Waarabu.
Mungu aongee na Waarabu, si Muhammad.
sura 36 aya pili, Yasin wal Qurani al-Hakim innaka
We, Mungu ameongea na Waarabu wagani?
yani Muhammad laminal.
Atoa andiko moja.
Waarabu waje Muhammad.
Sasa mpe
Mursalin.
Kwani hiyo hawasikii Waarabu?
Waibrania moja moja mpaka tano.
Inasema mwalimu, inasema
Yesu ameongea na watu.
Ehe,
Wewe mwisho siku hizi.
Nyamaza tu, wacha nani.
wewe mchungaji tulia.
Wacha ongee.
Tulia.
Vijana ni nyinyi
Wacha boni ongee.
Soma hiyo aya.
mtulie.
inasema na hapa kwa hii Qurani yenye kutengenezwa vizuri,
Ehe.
Nani?
kwa hakika wewe ni miongoni wa mitume wa Mwenyezi Mungu.
Nani anasema?
Anaambia nani?
Nani anasema na nani anaambiwa?
Wacha kimbele mbele, tulia, wacha mkojoa mbio asubuhi, tulia.
Tunasema Mungu aambie Waarabu.
Wacha apeleke msaba yake.
Sawa, Mungu aambie Waarabu.
Usidandie swali yake, wachana nayo.
Leta mic.
Muhammad hawezi jisemea na Mwenyezi Mungu
Unajua mna divert, mnatoka kwa point.
Divert.
Swali ya huyu hata ilikuwa imekufa.
Boni ndiye ameuliza. Boni ndiye ameuliza. Haijakufa ndio iko hai sana.
Aya.
Waarabu walijua Muhammad mtume.
Mwalimu.
Ana Google, wacha ingie kwa Google.
Si Google anaweka TikTok.
Hiyo ingie kwa Google. Wewe.
Aya.
Hataki Muhammad mtume.
Mwalimu, umeshasoma?
Naam mwalimu, ndio inarudia.
Aya, wampe tu ashasikia.
Nani anasema hapo? Soma kwanza hiyo andiko.
Rafiki yangu, umesikia eh?
Ndio.
Imesemaje?
Hakika wewe ni miongoni mwa nani?
Anaambia nani?
Mamitume na Mwenyezi
Mwa mitume.
Wana alioleta nani?
Mungu. Na Mwenyezi Mungu.
Hebu wacha arudie, hebu rudia.
Wewe.
Wacha arudie, si wacha arudie.
Mpe arudie basi. Ubishi. Wewe inaonekana ulizaliwa Jumapili wewe.
Wacha arudie.
Kwa namna unavyobishana.
Inasema hivi, bismillahir rahmanir rahim.
Haujazaliwa siku ya kheri.
Asome.
Yasin.
Ehe.
Na hapa kwa hii Qurani yenye kutengenezwa vizuri, kuwa hakika wewe ni miongoni mwa mitume wa Mwenyezi Mungu,
Kabisa. Hakika wewe ni miongoni mwa mitume wa Mwenyezi Mungu.
na uko juu ya njia iliyonyooka.
Nani anasema?
Ampatie.
Anaambia nani nao ni nani?
Mungu anawaambia Waarabu ili wasikize, anamwambia Muhammad, hakika wewe ni miongoni mwa nani?
Anawaambiwa Muhammad kupitia hai. Wewe ulikuwa unataka Mungu aongee na wewe kama familia yako, ashike simu.
Nasema Mungu aliambia Waarabu.
Mwa mitume.
Wa nani?
Ataongea aje? Ni njia ya rais wa
Hii inaonekana.
Wa nani wewe? Hii inaonekana ni wewe. Mitume wa nani?
Unajua hii inasema
Nani anasema?
Wewe?
mitume wa Mwenyezi Mungu.
Haya sawa.
Nani anasema?
Sasa Waarabu waliposikia, nisikiza.
Mungu asemi miongoni mwa mitume mwangu, anasema miongoni mwa unaona?
Sawa sawa. Haya sawa. Wewe mfundishe Mungu namna ya kuongea, kwa sababu wewe ni mzuri sana wa kuzungumza.
Aha. Na hii hata iandresi Waarabu.
Yaani ngoja, wewe unataka kufundisha.
Waarabu walijuaje Muhammad?
Hii haiambii Waarabu.
Haya, haiwaambii Waarabu.
Hii haiambii Waarabu.
Haiwaambii Waarabu eh? Oh, Waarabu.
Hebu toa haya.
Asubiri kidogo.
Hii haisemi Waarabu.
Ngoja kidogo. Hii haiwaambii Waarabu.
Ndio.
Kwa hivyo Waarabu walikuwa bubu hawasikii.
Ameambia nani?
Walijuaje?
Walijua aje Muhammad ni mtume?
Walijua hivi, Mungu anasema Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin.
Anaambia nani?
Waarabu wanasikia mtume anaambiwa innaka laminal,
Anaambia nani? Wa nani?
Hawakusikia.
walikuwa bubu eh?
Walisikia wapi?
Wapi?
Oh, walisikia wapi?
Wapi?
Kwa nani?
Hawakusikia.
Wa nani?
Haya, mpe next patient.
Wapi? Anaongea na Allah wakiwa wawili.
Dada niulize swali.
Mpe Abu Jahal.
Acha niulize swali.
Wewe uko na bahati wewe.
Wewe silete mic nipatie bana.
Ya huyu.
Huyu ndio huyu
Mohamed ni scam. Taliban huyu.
Allah anaongea.
jamani nini?
Huyu bangi hujua ni rahisi siku hizi.
Mingi sana.
Very cheap.
Ni sawa.
Unajua anapiga bangi kisha anakuja hatari sana kiasi.
Bana, hiyo bangi punguze bana.
Eh?
Ya.
Ipunguze ni joke.
Ati Taliban na Muhammad ni uhusiano wapi? Angalia huyu. Huyu ni Mwarabu. Angalia huyu mtu. Haya Joseph, habari yako?
Niko salama.
Uko salama kabisa.
Naam, siku hizi umenitupa bwana, sijui kwa nini.
Nimekutupa kwa sababu wewe nina allergy na kuzungumza na Abu Jahal.
Nani?
Ah, sijasema kitu. Una swali ya kuuliza?
Naam. Katika Qur'an sura ya 3:55.
Kwani kitabu yako ni gani?
Sasa mimi sina kitabu, mimi nasoma vitabu zimeletwa hapa.
Ya Mungu nasomanga?
Ukileta vitabu hapa, ukileta Talmudi, ulete Sahihi Bukhari, mimi nitasoma. Kwa hiyo mimi ni Mkristo, nasoma kitabu yote imeletwa hapa.
Oh. Kwa hivyo unaamini vitabu vyote vilivyoletwa hapa?
Kusoma si kuamini.
Oh, wewe kitabu yako ni gani?
Mimi sina kitabu. Musa ndiye alipewa kitabu na Isa na Muhammad. Ama wewe ulipewa yako?
Musa alipewa kitabu gani?
Wacha tuende kwa mada.
Ngoja, Musa alipewa kitabu gani?
Nani? Wacha tuende swali yangu.
Ngoja, Musa alipewa kitabu gani?
Twende kwa mada.
Asema tu Musa alipewa kitabu gani?
Musa kulingana na wewe alipewa Taurati.
Na Daudi alipewa kitabu gani?
Kulingana na wewe alipewa Zaburi.
Na Injili ni ya nani?
Twende kwa hii aya.
Ngoja, Injili ni ya nani?
Injili.
Ya Yesu, sawa? Inahusiana na Yesu.
Sawa.
Na Qur'ani ni ya nani?
Qur'ani ilipewa sallallahu alaihi wasallam.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Biblia ilipewa nani?
Sasa hiyo usiruke ngoja.
Jibu hiyo tu. Very simple. Biblia ilipewa nani?
Twende swali 3:55.
Anakimbia. Hiyo Biblia ilipewa nani?
Sio swali langu hilo.
Angalia sasa.
Twende Qur'ani.
Hiyo hawezi, hiyo anakimbia.
Nakimbia nini?
Anatupa tu
Amejibu vizuri. Taurati alipewa nani? Musa.
Musa,
Zaburi alipewa nani?
Ulaka tujadili hiyo
Daud alayhi salam,
Injili nani?
nakuja hata sikuogopi mimi.
Isa alayhi salam, Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Qur'ani nani? Biblia amepewa nani? Hawezi, labda Wajackoyah.
Wajackoyah.
Hakuna mtume wa Allah hata mmoja alipewa kitabu inaitwa Biblia, hakuna.
Inasema
Hakuna mtume wa Allah hata huyu mmoja aliwahi kupewa kitabu kinaitwa Biblia, hakuna.
Ni sawa, sikiza aya tuende mada.
Hapa hakuna kutoka. Soma aya, arudi ajibu swali.
3:55 inasema bismillahir rahmanir rahim.
Ehe.
Wajackoyah acha kunisumbua bana. Kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa, mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi,
Ehe. Naam. Ewe Isa, mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi,
hawatakuwa hao maadui,
hawatakuua hao maadui,
na nitakuleta kwangu na nitakutakasa,
na nitakuleta kwangu na nitakutakasa,
na wale waliokufuru
na wale waliokufuru.
hawataweza kukudhuru,
Allah anasema kwanza hawataweza kukudhuru,
na nitawaweka wale waliokufuata
na nitaweka wale waliokufuata
juu ya wale waliokufuru mpaka siku ya Kiyama.
juu ya wale waliokufuru. Haya, swali yako.
Swali yangu iko katika hii sehemu ya mwisho kwamba waliofuata Yesu wamewekwa wapi?
Waliwekwa juu
Mpaka juu ya wengine wote mpaka siku ya
kwa sababu wanaitwa hawariyun, wametajwa mpaka ndani ya Qur'ani siku ya kiyama, kwa sababu Qur'ani mpaka kiyama alitumwa kwa Wayahudi,
nasema mpaka siku ya, na Yesu alitumwa kwa Wayahudi. So Wayahudi wamewekwa juu mpaka siku ya Kiyama.
sio Wayahudi waliomfuata. Wewe usibadilishe, sio Wayahudi wote walimfuata.
Singesema si ametuma kwa Wayahudi.
Nisikize kidogo, kuna baadhi, ngoja kidogo, kuna baadhi ya Wayahudi walimkataa na kuna baadhi walimkubali.
Si alituma kwa Wayahudi.
Waliomkubali wanaitwa hawariyun, na Allah subhanahu wa ta'ala aliwataja ndani ya Qur'ani, na mpaka kiyama itasomwa kuwa wametajwa ndani ya Qur'ani kuwa wameamini na wamewekwa juu ya waliokufuru, kwa sababu waliokufuru hawajasifiwa ndani ya Qur'ani, waliomkataa hata hawakutajwa ni kina nani, imetajwa tu jumla, wako waliomkataa.
Anwar,
Waliotukuzwa ndani ya Qur'ani ni wale waliomwamini, wanaitwa hawariyun. Sawa sio sawa Waislamu?
nisikize Anwar.
Wametajwa na hiyo itabakia mpaka kiyama.
Nisikize. Anwar, Yesu alituma kwa Wayahudi. Ukweli uongo?
Wayahudi alitumwa kwao kweli, Wayahudi
Nasema ukweli uongo? Yesu alituma kwa nani? Alituma Wayahudi wafanye nini?
wamfuate, wengine wakamkataa.
Wamfuate na wamwamini. Na sasa ngoja.
Wewe kwanza Qur'ani kuna wale walimkataa, sio unaweka general yote, na wengine wakafanyaje?
Ya wengine walimkataa sawa. Wengine wakamfuata.
Wakamfuata. Hao waliomfuata
Sasa wale Wayahudi waliofuata Yesu wamewekwa wapi?
yes, wamewekwa juu ya wale waliokufuru ambao hawakutajwa. Waliomfuata wametajwa, wameitwa alhawariyun mpaka kiyama itasomwa ndani ya Qur'ani.
Mpaka siku. Sasa Myahudi aliyefuata Muhammad na Myahudi aliyefuata Yesu, Myahudi aliyefuata Yesu amewekwa wapi?
Myahudi aliyemfuata Muhammad, nisikize vizuri sana. Myahudi aliyemfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanaitwa ummati Muhammad, ambayo ummati Muhammad Allah anasema kuntum khaira umma ukhrijat linnas ta'muruna.
Aha. Wamewekwa nionyeshe.
Mpe huyo 310, mpe huyo.
Nataka unionyeshe, nionyeshe hiyo.
Mayahudi waliotajwa ndani ya Qur'ani waliomfuata Mtume Muhammad, hao ni kuntum khaira umma, hao ndio bora zaidi kuliko wa Yesu.
Nasema nyinyi ndio umma bora kuliko umma zote
Nyinyi Nyinyi Waislamu ama nyinyi mliomwamini Mtume Muhammad,
Duniani ama peponi?
Hapana, hiyo inakuamini.
nyinyi Mayahudi, nyinyi ndio umma ulio bora kuliko umma zote.
Zilizodhihirishiwa watu ulimwenguni.
Unaona, hawa ndio namba 1 top level.
Wacha amalize.
Kidogo. Mwalimu, ukisoma hii aya ningependa tujadili.
Watakuwa wapi?
Ukisoma hiyo aya hatubishani kabisa.
Sitaki tubishane. Sitaki tubishane. Anwar, do you understand the meaning of the word umma?
Umma kuntum khaira umma inakusudia ummati
Inamaanisha nini?
Umma inatumia.
Muhammad.
Neno umma hii haisemi umma Muhammad. Kwa hii Kiarabu hakuna umma Muhammad.
Ampe arudi aya, wewe ndo mpe.
Hii inazungumzia neno umma. Umma inamaanisha nini?
Aya, mpe huyo. Aya, mpe huyo.
Twende pole pole taratibu.
Mpe asome, nitakwambia umma ni mpe.
Bila ujanja, uelewa.
Wewe ndio Ibn Kathir mfasirini wa Qur'ani, ni katika miongoni mwa waliofasiri Qur'ani.
Tuelewe. Tuelewe. Tuelewe, tuelewe. Hapana, tusiende na akili.
Sasa kuntum khaira umma sema ni
Yeah, umma ni nini?
Nasema
ummati Isa, njoo useme hivyo. Soma aya sasa.
Kiarabu haisemi umma, hayo tusomee.
Umma.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kuntum khaira umma.
Umma kuntum,
Inasema nyinyi ni inasema hii aya inasema nyinyi ni umma ulio bora.
nyinyi sisi watu wa Muhammad, nyinyi.
Umma ni nini Anwar?
Haya sawa, ngoja kabla hapo, kuntum ni nini?
Tuanzie hapo, umma ni nini?
Niambie wewe.
Sasa umma ni nini?
Kuntum kabla ya kuntum kuna kuntum.
What is a generation? Umma ni nini?
Kuntum ni kina nani?
Oya, oya.
Nasema hivi, Abu Jahl, nisikize kidogo. Kuntum khaira umma, kabla ukuja kwa neno umma,
Kuntum inamaanisha nyinyi.
nyinyi kina nani?
Inaashiria nani?
Kina nani?
Ninyi ni umma ulio bora.
Nyinyi ngoja, hiyo nyinyi, ngoja, hiyo nyinyi ni kina nani?
Ninyi. Ngoja, ngoja, ngoja. Inaashiria Waislamu.
Nasema hivi, hiyo nyinyi inayokusudia ni watu wa Muhammad ama watu wa Yesu?
Inasema ninyi ni umma ulio bora. Sasa umma ni nani?
Nyinyi kina nani? Aya,
Ukiambia watu ninyi ni umma ulio bora, for example niseme ninyi ni umma wa Gen Z. Unazungumzia nini? Wa Kenya, Waganda, wa Somalia ama nani?
hakuna umma wa Gen Z.
Sasa umma ni nani?
Sasa ukisikia ummati Muhammad, nisikize, ngoja hapo, ngoja, hiyo kuntum ndio inakusudia ni ummati Muhammad.
Tuanzie hapo. Haina umma Muhammad hapa. Hii ni umma.
Kuntum nyinyi, nasema hivi, haya, wewe ni mfasiri na vizuri wa Qur'ani.
Haisemi umma ya Muhammad.
Hii kuntum khaira umma inakusudia umma ya kina nani?
Inasema ninyi ni umma. Full stop.
Kina nani sasa?
Ni nani sasa?
Ninyi
Kina nani?
Nani?
ni umma.
Nani?
Haya sasa,
Sasa mimi ni umma yako ama mimi natoka?
wewe ni ummati Muhammad na unakataa umma ya Muhammad.
Sasa mimi ni umma gani? Sasa mimi ni bora sana.
Wewe sasa nisikize kidogo, nasema hivi, wewe nisikize vizuri, wewe unayezungumza umemkataa Mtume Muhammad na uko katika umma uliokuwa bora, wewe ni mbaya zaidi kuliko hata Firauni.
Sasa mimi ni bora. Mimi ni bora. Mimi. Inasema ninyi, ngoja, ninyi.
Mpe huko, peana huko, peana huko kwanza.
Ngoja nisaidie kidogo nielewe. Wacha mambo ya kuana.
Aya, mpe asome, mpe asome, mpe asome.
Anwar. Umma inamaanisha nini?
Aya, sijui haimaanishi umma kitu yote.
Ngoja kwanza, umma inamaanisha nini? Inamaanisha nini?
Mpe asome.
Inamaanisha Waislamu.
Aya, inaonyesha Waislamu, mpe. Sasa katika ummati Muhammad, atakayeshuhudia kuwa ni katika ummati
Inakuanga tu mic.
Umma ni nini?
Muhammad na akamkataa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyo ni mbaya zaidi kuliko umma zote zilizopita. Lakini katika umma hii watakaomkubali na Mtume Muhammad na wakamsaidia na wakatangaza dini ya Mwenyezi Mungu, hawa ni bora kuliko umma zilizopita. Kwa nini? Hii ni umma iliyopewa furqan, kitenganisha haki na batil. Hawahitaji mtume yoyote kwa sababu tayari wamepewa burhan, wamepewa kitabu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna nahnu nazalna dhikr wa inna lahu, kitabu kilichohifadhiwa na Mwenyezi Mungu, kitabu iliyotoka katika Lauhul Mahfudh, kitabu ambayo mpaka kiyama kitasomwa. Wewe mbali na hizo privileges zote, umeambiwa funga mwezi wa Ramadhani unasamehewa dhambi zako. Umeambiwa funga upate thawabu. Swali sala moja thawabu 50. Toa sadaka mara mpaka 1000. Hiyo bona zote ukamisi, wewe ni mbaya kuliko hata umma wa Firauni,
Iko nje ya mada.
Wewe ni umma ya Muhammad lakini
umma wa Musa kina Firauni.
Iko nje ya mada.
mmekufuru.
Umekufuru
Hata baada ya kufa bado ni umma ya Muhammad.
kabisa.
Umma ni nini?
Tulia wewe, umma ni nini? Haya, next.
Lete. Ni mimi. Ni mimi nimekuja mapema.
Nani amekuja?
Kama kibadala haki gani
Pewe kasi. Haya, mchungaji, wewe ushazungumza, peleka bangi hapo, kuja upande huu. Wewe Evans, enda upande ule.
Wazimu wawili usilete wawili wazimu bana.
Wewe rudi huku. Wote wawili wazimu.
Wakae hapo bana, usilete.
Haya, Evans, baki mahali pako.
Wewe
Baki mahali pako.
wala mimi certificate mahari kuingiza hao wawili watolewe.
Ongelesha. Ya wala
Evans, baki mahali pako.
Bonia kae hapo.
Haya, Stefano, habari yako?
Wamenisumbua bana.
Niko salama.
Haya, una swali gani leo?
Ukipiga kelele nawatoa.
Niko na swali lakini kidogo sikuelewi.
Ehe. Naam.
Maana Jose amekuuliza umma ni nini? Hata mimi nilikuwa nataka nisikize. Nyinyi mkaweka ufani ushabiki, hatujajua umma ni nini, na hiyo ndio ilikuwa swali. Sasa tunauliza maswali ikipika hapa tunauliza mkuu mashabiki. Sijajua umma ni nini mpaka saa hii. Lakini wacha niulize swali. Nataka niulize swali pia hata mimi. Nataka nisomewe Qurani 5 47 na unipigie maelezo yake. Niulize swali na ijibiwe.
5
Na swali ijibiwe. Tukiuliza swali ijibiwe, si inaulizwa mnaruka.
5
5:47 na unipigie hii maelezo yake.
Wayahudi wako juu kuliko Waislamu. Hawa ndio umma bora. Umma ni kila mtu. Sasa
Umesikia?
Haya, wewe subiri kidogo.
Usomewe aya, niulize swali.
Ngoja kidogo. Unajua nilikuwa naongea na simu kumbe unanisengenya.
Mimi sijaongea, nimesema hivi.
Ulikuwa unasemaje?
Jose ameuliza umma ni nini, maana andiko imesomwa na tungetaka kusoma. Hata mimi ningetaka kuelewa hii umma ni nini, lakini ngoja au ngoja polepole au kuijibu umechukua muda ukaongea peke yako ikaisha hivyo.
Hii aya sikize, nakujibu kidogo nisikize. Aya, yeye sikumjibu na kujibu wewe, na kujibu wewe. Kwa hii aya nisikize kidogo.
Umma ni nini? Umma. Naam.
Kwa hii aya kuntum khaira umma inamaanisha generation ya Muhammad. Wafuasi nasema hivi, aya yangu nakataa, wewe ambaye ni Ibn Kathir mzuri wa Kikristo, nini maana ya umma kwa hiyo aya?
Haijasema hapo, haijasema hapo. Naam. Wewe kwa unaeleza, nasema
Yangu nakataa, yake hataki.
yako ni
Qurani
Yake asemi. Ngoja
ni nani?
sawa.
kidogo.
Ukisema umma, ngoja, ukisema umma, naam.
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Nikitoa maelezo mimi kama Muislamu, una option mbili.
Naam.
Ukatae ulete nyingine mbadala, ama ukubali. Nisikize kidogo.
Naam.
Ukisema hii sio hivyo, maana yake uko na yako ambayo unaijua.
Naam.
Hii aya iliposema kuntum khaira umma, inakusudia, sisi tunasema inakusudia watu wa Muhammad ambao ni generation ya Muhammad.
Wagani? Hapana, watu wa Muhammad ni ngoja, watu wa Muhammad si wewe, watu wa Muhammad ni wa Quraysh.
Lete lete lete.
Ngoja pole pole, naomba unitoe, ngoja hapo ijaeleza, sikiza.
Watu wa Muhammad wanaitwa, ngoja kidogo, ngoja sawa.
Hapo ijaeleza kando, ngoja, unaona unataka kuongea peke yako.
Watu wa Muhammad ambao ni Makureshi wanaitwa Aqrab.
Wa Quraysh. Na hiyo ni generation yake hiyo.
Sikize, ngoja nikufundishe, ngoja nikufundishe.
Hiyo ni generation pia.
Nisikize basi wewe.
Sawa.
Ukisema watu wa Muhammad familia yake ni kweli yako, ni umma, lakini wanaitwa Aqrab. Aqrab maana yake ni wale ambao mpe huyo wandhir ashirataka alaqrabin, sura 26 aya.
Kwa aya gani? Kwa aya gani? Unisaidie, ngoja.
Leta nakupatia.
Mpe nikusomee basi. Wewe peana huko.
Wacha porojo, leta.
Peana huko.
Kwani ni shida?
Haya ni shida, peana huko.
Na hapa nimesema sawa,
Leta.
Peana basi.
si ni sawa?
Hapo hapo, hakuna kutoka.
Mpe.
Sawa.
Ukisema familia kama Makureshi, ukitaja Makureshi wale wanaitwa aqrab ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini generally sote Wakureshi, Wayahudi na kina nani na kabila zote duniani, hao wote wanaitwa ummati Muhammad.
Wayahudi pia ni umma ya Muhammad.
Wayahudi ni umma ya Muhammad.
Ni ummati Muhammad.
Ngoja nitolee andiko, ngoja ndio sasa nikupate. Nitolee andiko saa hii hapa kwa Qur'ani, Wayahudi ni umma ya Muhammad.
Nisikize kidogo.
Haina shida, haina shida.
Subiri kidogo.
Shida zimekupa sasa, ulikuwa unasema nimpe.
Kujibu kidogo nisikize basi.
Nataka nimpe sasa.
Nisikize kidogo. Peana mic, chukua mic.
Anataka kujibu kwanza hiyo.
Nitajibu kwanza, subiri nisikize kidogo.
Maiki mali ngumu huwezi mpeana.
Na kujibu kidogo. Kwanza kabla mimi niseme Mayahudi ni ummati Muhammad.
Naam. Nataka hiyo andiko.
Ngoja kabla mimi niseme, kwa uelewa wako hawa Mayahudi walioko sahihi, sisemi wale waliokufa zamani, hawa walioko sahihi hawa sahihi ndo nazungumzia.
Naam. Saa ngapi? Saa hii. Naam.
Hawa walioko sahihi kwa fikra yako ni umma ya kina nani?
Naam. Naam.
Umma zimekuwa ngapi? Nakwambia
Qurani inasema maadui. Ngoja nipe muda nijibu.
Unauliza Mayahudi wewe. Peana huko basi.
Ngoja niulize swali.
Peana huko wewe.
Swali yangu niulize.
Peana huko.
Mbona unataka kutoroka?
Umma huwa inakuja baada ya huyo mtume.
Maadui wa Waislamu ni
Waliokuja baada ya Isa ibn Maryam kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hawa ni umma ya Isa.
Si generation moja.
Waliokuja baada ya Nabii Muhammad, hao ni umma ya Muhammad.
Wapi?
Na waliokuja baada ya Nabii Musa kabla ya Yesu ni umma wa Musa.
Wapi?
Sasa swali mimi nauliza, hawa Mayahudi walioko walikuja baada ya Muhammad au baada ya Yesu?
mbona Waarabu waliokuwa wakati wa Musa sio umma ya Musa?
Mpe jibu hiyo swali.
Mwalimu, nimekuuliza swali ukaruka ukanirudishia.
Haya, ubishi.
Pole pole nauliza swali ndogo ama niulize swali lako.
Ubishi. Sitaki ubishi wewe.
Twende kwa swali langu.
Sitaki ubishi.
Swali yangu sasa.
Sitaki ubishi. Uliza swali.
Anaenda kwa swali.
Uliza swali.
Hapo imekuwa moto.
Wewe ndo moto.
Tano, si haujatoa andiko Mayahudi ni umma ya Muhammad.
Uelewi.
Haya, Qurani 5, wacha niulize swali. Qurani 5:47 na nipigie maelezo niulize swali langu la leo. Hivyo tu vipi?
Aya, mpe asome. 5:47.
Ungempatia ile ya Mayahudi.
Kisha kama kuna Mkristo anayetaka kuwa Muislamu tunamkaribisha.
Soma. Hakuna.
Ya Mayahudi ningekupatia,
Mkristo yoyote anayetaka kuwa Muislamu
Soma hapo
umeepa.
tunamkaribisha. Mtu yoyote
nikugonge nikumalize.
Umeepa.
anayetaka kujiunga na Uislamu
Ya Mayahudi
Hao ni maadui.
tunamkaribisha
umeepa.
Hao ni maadui wa
katika Uislamu.
Haina
Waislamu.
Kuna huyo ndugu yetu na mwingine na mwingine insha Allah.
umeepa.
Soma andiko.
Nasema 5:47 Farsi nasema Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam. Inasemaje?
Watu wa Injili wahukumu kwa yale aliyoteremsha Mwenyezi Mungu ndani yake.
Watu wa Injili wahukumu kwa yale Kwa Injili yale ambayo Mwenyezi Mungu aliteremsha ndani yake.
Na wasiohukumu kwa kufuata yale aliyoyateremsha Mwenyezi Mungu, basi hao ndio maasi.
Ehe. Ehe. Kabisa.
Fafanuzi nasema 47 nasema hapo juu.
Anza hapo. Anza tu hapo hivyo.
Na huyu Nabii Isa, si hapo sio?
Hapo. Au malizia hapo chini.
Na huyu Nabii Isa alipelekwa kwa Mayahudi vile vile
Alipelekwa kwa Mayahudi vile vile kama Nabii Musa, si kwa wazungu.
kama Nabii Musa, si kwa wazungu, ila wengi kabisa walikataa kumfuata.
Ehe, naam.
Uko chini sana JMO.
Akafuata na
Ehe.
Chini kabisa.
wazungu kwa kulinganiwa na hao Mayahudi wamfuate.
Aya, tulia.
Hao wazungu wamefuata nyuma baada ya kuondoka ulimwenguni Nabii Isa.
Aya, mpatie.
Nataka niulize swali pole pole na
Uliza. Pole pole kabisa.
Hapo hapo tunamrudisha
unijibu kwa utaratibu.
Na kujibu kwa utaratibu kabisa.
Sasa ningetaka kujua madakika za kwanza zimepita, mmesema Yesu alitumwa
mara moja, akipiga kelele naanza kumlima,
Kwa Wayahudi.
kwa Wayahudi.
Na sisi tumesema
anaanza kuchimba basi.
Tulia.
ni Biblia ilisema.
Tulia, tulia, hata Qur'ani inasema.
Hata Qur'ani inasema.
Na utatoa andiko.
Waislamu takbir.
Njia ya Mayahudi ingempatia umma ya Muhammad sahihi, angeruka Mayahudi
Kumbe hata Qur'ani na Biblia inasema Yesu ametumwa kwa Mayahudi. Haya, endelea sasa.
Shida iko wapi?
nayo kusilimu wale
Si ni sawa?
Shida iko swali yako nataka kuuliza.
waliotangulia.
Hapana, hata wewe unatoa Biblia Yesu alikuwa Muislamu na sisemi, unaona unatoa Biblia tu.
Auliza. Haya, swali yako sasa.
Kuwa nini kwa mada.
Sawa kabisa, tumekubaliana.
Sasa nataka nijue pole pole, si swali ni la kwangu.
Haiongelei kabla ya Muhammad, inaongelea baada ya Muhammad ilikuwa
Sasa nataka nijue kama Yesu alikuwa ametumwa kwa Wayahudi, jambo la kwanza, alikuwa ametumwa kwa Wayahudi, jambo la kwanza.
Kabisa. Kabisa.
Wayahudi walipomkataa akafuatwa nyuma na wazungu.
Akafuatwa nyuma na wazungu baada ya Yesu kuondoka.
Qurani inasema ama msomi, hata kama ametoka kama nini, iko sawa, iko sawa.
Maelezo yanasema baada ya kuondoka. Sawa.
Kwa hivyo ndio wakawa ndio wafuasi wake baada ya
Wanamfuata wakajiita wafuasi wa Yesu.
wa Yesu. Sasa swali yangu nataka kuiweka ni kwamba Waislamu wanasema Yesu alikuwa ni Muislamu na wanafunzi wake walikuwa ni nini?
Wanafunzi wake
Walikuwa ni Waislamu. Haya Qur'an nakupea.
kabisa.
Sasa nataka kujua hawa wazungu waliolinganiwa na Waislamu, waliolinganiwa na Waislamu wanafunzi wa Yesu, nasema sikiza,
Haijasema Waislamu, imesema Mayahudi. Wewe usibadilishe maneno.
Anaongeza
Na haijasema alilinganiwa na wanafunzi wake.
na nani wafuasi wake?
Inasema hivi, ngoja niweke kidogo.
yeye anasema
Alilinganiwa na nani?
Yesu alitumwa kwa Wayahudi,
amelinganiwa na Waislamu, namwambia haijalinganiwa na
Naam.
si kwa wazungu.
Waislamu, ni wazungu.
Sawa.
Sikia bwana, wacha kuruka,
Lakini baadaye, baada ya Yesu kuondoka, wale Wayahudi wanaodai ni
Naam.
anaongeza hapa huyu
Si wanaodai usiweke au usiweke wale wangoja, wale waliomfuata Yesu ambao ni Waislamu.
wafuasi wa Yesu. Haya, sawa. Haya, Wayahudi, nisikize kidogo, nisikize, ambao ni Waislamu ndio unaweka.
Naam.
Waislamu.
Wayahudi waliomfuata, nasema hivi, Wayahudi waliomfuata Yesu, inaweza kuwa unamfuata na wewe hujasilimu.
Kwani si walikuwa wanafunzi wa Yesu ni nani? Utatoa andiko hawajasilimu, utatoa andiko hawajasilimu.
Tatoa andiko, unaweza kujiita wafuasi. Usubiri kidogo.
Naam.
Kuna kuamini na kuna kufuata, vitu viwili tofauti kabisa.
wale walikulingania ni baada ya kuharibu dini.
Ngoja nione pia anasema
Unaweza ukafuata bila hata wewe kuwa Muislamu.
Naam.
Mfano, nisikize, natoa mfano kidogo.
Na usinitoe nje ya swali langu.
Mungu anasema waqalat alyahud laysat an-nasara ala shay'in waqalat an-nasara laysat alyahud ala
Naam.
alifuatwa na wazungu.
shay'in wa hum yatluna alkitab, wanasoma kitabu na hawafuati.
Hajalinganiwa na Waislamu.
Nisikize kidogo, nisikize kidogo.
Sasa amesema sisi ndio sisi, anasema sisi ndio tulipeleka mbele.
Unaweza ukawa unaamini na usifuate.
Wacha niulize swali.
Sasa msubiri kidogo.
Sasa kama ulipata ni
Sawa?
Sasa hawa Mayahudi walipowalingania wazungu, inazungumziwa zama hii missionary za Kiyahudi.
yenu, haina shida. Ulipata kwa mujibu wa ile andiko. Angalia, soma hii.
Hapana, ijasema zama hii wewe. Wacha andiko na isoma andiko.
Ampe asome, mpe asome. Kwani Qur'ani ya zama gani? Qur'ani ni zama ya Nabii Musa.
Na usiutulie.
Angalia huyu mtu hii.
Hapo hata swali ilikuwa yangu na wewe unaongea kama ilikuwa ya kwako. Sijakuuliza swali kwanza.
Umeuliza tayari.
Basi aje.
Haya, maliza swali.
Sijauliza swali na shida ni nini?
Haya, uliza.
Wacha nikuulize swali. Si chakula yote ni ya kwako. Na nimeuliza hivi. Yesu Qurani inasema wanafunzi wa Yesu walikuwa ni Waislamu, nao wanafunzi wa Yesu walimfuata Yesu.
Kabisa. Kabisa.
Hapo usigeuze ati wale kufuata si kufanya, walikuwa ni wafuasi wa Yesu.
Hatuna shida. Hawa ni sawa. Hiyo ni 100%
Sasa hao wafuasi wa Yesu ambao ni Waislamu, baada ya Yesu kufa walilingania wazungu. Sikiza, walilingania wazungu wakamfuata Yesu.
Haya, sasa nisikize.
Hapo sasa sote tuweke swali ni nini?
Haya, weka swali.
Kwani imekuwa moto?
Haya, weka swali.
Tutulie. Sasa nataka kujua historically, nataka sana nikupeleke nyanja zingine.
Huyu anaumia hapa
Historically, ndio hiyo historically.
Uliza swali, wachane. Unaweka kizungu mingi ndio uonekane kidogo.
na kidole
Sikiza, historically nataka unisaidie, wazungu wa nchi moja Waliolinganiwa na wafuasi wa Bwana Yesu, sikiza vizuri, wako wapi?
Ehe.
Wale waliolinganiwa na wanafunzi wa Yesu nyuma na wako au imesema ngoja,
Wewe usiweke wanafunzi.
Haijasema, haijasema.
ngoja.
Wewe peana kwa mic. Chukua mic msomaji.
Kwani si mimi najua kusoma.
Chukua mic msomaji.
Imesema
Leta, leta.
Peana mic, peana mic Yesu peana mic wewe.
maiki ni ya nini? Yasome.
Peana.
Haijasema wanafunzi, usiongeze,
Soma haya.
Ana twist maneno, ana twist.
usiongeze,
Subiri kidogo msomaji.
Kwa nini hata nyuma?
usiongeze.
Msomaji, huyu ana twist maneno.
Naam, anaongeza,
Soma. Soma.
Wewe Stefano subiri kidogo.
Soma.
Na hiyo ndio kitu iliyofanya huyu Abu Jahl alipigwa marufuku kwa sababu ya kutwist maneno ili aonekane yako sawa.
Asoma andiko. Asome.
Ni hivi, nisikize.
Asoma, soma. Sawa.
Yesu alitumwa kwa Wayahudi.
Usiongeze, hapa kuna wanafunzi.
Soma andiko kwanza.
Subiri kidogo, nitasoma, tulia.
Soma hili. Soma.
Yesu alitumwa kwa Wayahudi, si wazungu.
Napatikana leo.
Kutwist nini? Yeye ndio amepatikana.
Haikusema alitumwa kwa wanafunzi wake.
Hajielewi.
Nisikize vizuri, Wayahudi ikitajwa ni
Soma andiko.
Wakina
Soma.
general term. Pale ndani kuna wale waliomwamini na pale ndani kuna wale waliomkataa.
walinganiwa na nani? Walinganiwa na nani?
Sawa.
General Yesu alitumwa kwa Wayahudi, si
Bali wanafunzi simamia.
Sawa.
wanafunzi specifically.
Walilinganiwa na nani?
Sawa, soma andiko basi.
Subiri, nyamaza Stefano, nyamaza tafadhali, funga mdomo.
Sawa.
Funga hiyo birika, nazungumza mimi. Soma maandiko, soma maandiko, sisomi na nitaeleza.
Usiongee peke yako. Kwa nini?
Amepatikana.
Wacha nieleze kwanza ndio itasomwa baadaye.
Nyamaza tu, asiende kwa nini?
Wacha niweke maneno clear ndio isomwe baadaye.
Sawa.
Usikimbilie kwa ukora.
Amepatikana leo.
Soma maandiko, soma maandiko, nataka kubuy time.
Wewe.
Tulia.
Sasa sikiliza.
Hawezi. Soma.
Yesu alitumwa kwa Wayahudi na neno Wayahudi ni general term. Ndani yake kuna wanafunzi, ndani yake kuna wale waliomwamini na ndani yake kuna wale waliomkataa.
Yes, yes, yes.
Sawa.
Ni kama kusema Muhammad ametumwa kwa wanadamu. Wanadamu kuna wale waliomwamini, wanadamu kuna wale waliomkataa. Ndani ya wanadamu kuna akraba wa Arabu, Makureshi, ndani ya wanadamu kuna wazungu.
Sawa.
Yesu alitumwa generally kwa Wayahudi. Katika Wayahudi wanafunzi walimwamini na wakamsadikisha, wakaitwa Hawariyun ndani ya Qur'ani. Na kuna wale waliomkataa na wakadai wanamfuata, ambao hao sasa tunaambiwa baadaye Qur'ani ikizungumza inazungumzia aspect ya ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Juma, Juma songa. Nini piga Uislamu huyu anachukua
Katika zama hii kuna Wayahudi walijitokeza wakajiita missionaries, ambao hao Mayahudi walienda wakalingania wazungu, wazungu wakawa Christians kwa kudai wao ni Wakristo.
Na hii chance wewe. Unaona Wajackoyah.
Soma maelezo sasa hiyo.
ni wanafunzi.
Andiko umalize kabisa.
Hey, huyu jamaa acha kuweka
Ati wanafunzi anaweka neno wanafunzi na hakuna.
Soma,
uchapitaji hapa.
Soma hapo.
soma andiko.
Inasema na huyu Nabii Isa alipelekwa kwa Mayahudi vile vile kama Nabii Musa,
Ehe. Na huyu Nabii Isa alipelekwa kwa Mayahudi vile vile kama Nabii Musa.
si kwa wazungu, si kwa wazungu, si
Rudia tena. Rudia tena.
Ni sawa.
kwa wazungu,
Rudia tena.
Nani amesema?
si kwa wazungu,
Sawa.
Yesu, Mungu hajawahi kutuma mtu anaitwa Yesu kwa wazungu.
Sawa, endelea.
Endelea sasa.
Endelea.
ili wengi kabisa,
Ila
Ehe.
ila wengi kabisa walikataa kumfata,
Ila wengi kabisa, wengi katika Mayahudi walikataa kumfuata,
Sawa. Sawa.
akafuatwa na wazungu
akafuata na wazungu.
Endelea.
kwa kulinganiwa na hao Mayahudi.
Lete.
Akalinganiwa na, subiri kidogo. Chukua mic, msomaji. Chukua mic, Chukua mic, sijamaliza.
Usiongee peke yako lakini.
bado
Peana mic huko.
Sitaki kusomea.
Peana. Inazungumziwa katika view ya Islamic perspective ambayo ni katika ummati Muhammad.
Kwa hivyo hii ni uongo.
Sasa hawa Mayahudi waliokusudiwa kumfuata Yesu, hao ndio waliowalingania wazungu.
Hapo ijasema
Mayahudi.
Wazungu sasa wanawalingania kwa ushauri ya nani? Hakuna mahali Mwenyezi Mungu aliwaambia Mayahudi waende walinganie wazungu, hakuna.
Wala hakuna masahaba hapa wamelingania.
Wala hakuna maswahaba, wala hakuna wanafunzi wa Yesu.
lete.
Swali nauliza sasa, wewe subiri, mimi ndo nauliza na kwa jibu yako nauliza
Mimi nauliza swali.
Usiepe swali.
swali. Wewe Yesu, wewe uliwatuma hao Wayahudi na ukawapatia ruhusa waende walinganie wazungu?
Wewe ni mtoto, usiepe.
Yesu anasema sikuwapa ruhusa.
Lete.
Wakorinto wa kwanza 16:6.
Usome peke yako. Si hujanipa muda.
Na usiongee ni kutibu.
Wakorintho wa kwanza
Hapa ni sindano baada ya sindano mpaka akili irudi into normal.
Usiongee peke yako. Usiongee peke yako, hujanipa mic.
Soma hiyo andiko.
Hawezi jibu. Najibu swali lakini hivyo.
Unajua tuna Abu Jahali
Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza 16:6 inasema labda Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza 16:6, labda nitaka kwenu, naam, labda wakati wote wa baridi.
16:6. Ehe. Kitabu gani unasoma? Ehe. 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 Naam. Wa 16:6.
Naam mwalimu.
Soma 6:16 basi.
Andiko ilikuwa yangu, anataka kubai muda. Hapa hata inasema walimfuata
6:16 nasema
Ehe.
katika dini. Walimfuata katika dini, wakatoroka,
au
Naam.
wakamgonga hapo hivi.
Ehe.
hamjui ya kuwa
Kitabu gani unasoma?
Nipe andiko nisome.
Wakorintho wa kwanza 6.
Aya, tulia sasa. Iliingia virus tumesharekebisha.
Wacha tutoe virus kidogo.
Hujanipa muda.
Soma Matendo 16:6.
Sasa virus.
Si huyu sasa, si Abu Jahali yuko hapa, virus itakosekanaje?
Unachukua muda peke yako, swali sijauliza. Masaa ngapi amesema?
Mtu akiingia choo, Anaingia bila dua.
Mpe mic aongee peke yake.
Janaba hajawahi oga. Yaani janaba tangu amezaliwa Abu Jahal na huyu hawajawahi oga.
Umeenda wapi? Umeenda wapi?
Utakuwa na kheri.
Leta swali.
Soma andiko wewe.
Wacha kuharibu muda ya ufala.
Kidogo kidogo, mimi naumia hapa kidogo.
Kwani hapa tunaongea mambo ya choo?
Mtu istinja hajui.
Anwar, kidogo kidogo, Anwar. Nika wewe akalisha huyu boni aletwe hapa.
Tumeongea mambo ya tumeongea lakini
Boni, badilishana.
Kichwa huyu ako sawa, huyu ako sawa, lakini
asiongee vibaya.
Haya sawa.
anamsumbua bana.
Aende kwa mada.
Boni, badilishana huyo na mkopa.
Hizi simu nitamnyang'anya.
Awache matusi lakini aongee vizuri.
Badilishana.
Ache matusi,
Aongee vizuri,
Sio kuongea.
Haya, soma
ongea
hapana.
andiko.
vizuri, acha matusi atichoni.
Hapana, huyu ananipigia kelele kwa masikio.
Ngoja kidogo, si matusi.
Twende kwa swali.
Nikisema hajawahi osha istinja,
Unajua
Angalia, atuongelee matusi.
haujui neno istinja.
Huyu ananipiga kelele mimi.
Nikisema hajawahi oga janaba, neno janaba hujui, ndio utaoga.
Ananigusagusa leo yote.
nani?
Ongea na wewe.
Ikiwa kitu hata hujui maana yake, ndio utafanya.
Kwani wewe utaoga?
Hakuna Mkristo anajua neno janaba, hakuna Mkristo anajua istinja, wala hakuna Mkristo
Asinishike basi, mwambie asinifanye fanye hivi.
Lakini hata mimi
anajua istighfar, hakuna.
Kuongea
naongea kweli.
Sasa ndio unafanya na ni msiba.
Twende kwa swali, unaharibu muda, uongee
Huyo hebu mpe huyo anaidai nimesema nimetukana, mpe huyo.
serious.
Nini maana istinja?
Wachana naye.
Soma Qurani 6:29 haraka sana, usoma hapo.
Mpe. Kama hiki msomaji. Nimeuliza istinja, anasema soma Qur'ani.
Si kwanza
Si
Huyo
umalize swali moja.
ndio?
ako normal kweli huyu?
Ukuwe na hapa kidogo,
Acha tuiapishe upande.
Haki ya Mungu.
si ndio?
Haki ya Mungu mchungaji. Nimekuambia wacheni kunywa divai. Hii ndio pombe inawamaliza.
Enda kwa swali.
Hakuna device.
Pombe kanisani kila siku mnapiga.
Enda kwa swali,
Kwa swali.
Sasa soma andiko sasa.
Anwar, enda kwa swali.
Allahu Akbar,
Twende kwa swali.
Soma andiko mwalimu.
Nini?
Tulia.
Inasema
Mimi namuuliza Yesu kama aliwapatia ruhusa Wayahudi waende wapeleke Injili.
16:6 Matendo inasema wakapita katika nchi ya Frigia na Galatia
Inasemaje? Wakapita katika nchi ya Frigia na Galatia ambayo ni nchi ya wazungu.
Asia Minor ni wapi?
wakikatazwa na Roho Mtakatifu
Na nani? Walikatazwa na Roho, Ruhul Qudus, Roho Mtakatifu,
wasilihubiri lile neno katika Asia.
wasihubiri ile Injili Asia kule ndani.
Europe sio Asia. Asia si Europe.
Endelea.
Walipofika kukabili Misia,
Wazungu wanatoka Asia.
Walipofika kukabili Misia ambayo ni miji ya wazungu, wakajaribu.
wakajaribu kwenda Bithinia,
Bithinia ni nchi ya wazungu, walipojaribu kwenda huko,
lakini Roho ya Yesu Roho ya Yesu, Roho ya Yesu hawakuwapa ruhusa.
lakini ati nini? Ehe, hakuwapa ruhusa. Kwa hivyo Yesu hakupeana ruhusa. Swali, nani aliwapatia Mayahudi ruhusa ya kuhubiri Injili?
Wahubiri Asia.
Na ni nani wewe alikupa ruhusa uje uhubiri Injili hapa?
Sawa.
Hamna ruhusa.
Haraka.
Peleka kiti huko.
Haraka haraka.
Kaa hapo rafiki yangu.
Ngoja kwanza, umeniruka andiko yangu haikusoma ikaisha. Hapo mimi nashindwa.
Haitasoma
Nimeuliza andiko, ngoja mwalimu wewe ni nini?
Nakupatia.
Haya, anayetaka kusilimu, hebu Waislamu mkono juu.
Ni nini? Siwache tuulize maswali.
Waislamu mkono juu.
Swali yako ilikuwa imekufa hapo hapo.
Haya chini.
Uliangalia
Nani anataka kuwa Muislamu?
Unajua tofauti ya Asia na Europe?
Ajui?
Haya,
Anwar. Hii injili haikuhubiriwa Asia. Unajua tofauti ya Asia na Europe? Go to school.
Asia na Europe. Haya sawa.
Soma andiko.
Peana huko.
Asia na Europe.
Ati tofauti ya Asia na Europe.
Haikuhubiriwa Asia. Sasa Asia ni wapi?
Haya, kuna tofauti ya Middle East na Asia. Hebu Waislamu mkono
Asia ni wapi?
Wewe, hao walimfuata katika dini, uliruka au kusoma?
juu. Haya chini. Mtu yeyote anayetaka kujiunga na Uislamu mkono juu.
haina shida. Nilisoma mpaka hapa. Nilisoma hapa mpaka nikakuta ukaninyang'anya.
Anayetaka kuwa Muislamu mkono juu.
Ukaninyang'anya, usidanganye.
Kwa nini?
Usiseme hapa kitu haipo.
Haya, mmoja huyu. Hebu kaa pale kwanza, tumekuchelewesha kwa sababu kitu ya kwanza ambayo inafaa kufanywa haraka ni
Alex, wewe Alex kuja kaa bwana hapa. Njoo huyu bwana anisumbua bwana.
Aende apewe kazi.
mtu anayetaka kuoa, na nyingine ni mtu anayetaka kusilimu, na mwingine ni aliyekufa anapelekwa kaburini very fast.
Ama apewe kazi.
Ni vitu ambayo lazima ifanywe haraka. Haya, mpatie microphone asilimu ndugu yangu. Rafiki yangu, habari yako? Unajua nikizungumza na Abuja, kisha wewe Evans unapenda kusimama mbele yangu eh? Umetumwa na kanisa inaonekana. Haya. Haya, rafiki yangu, nimezungumza na Abu Jahal hapa na naibu Abu Jahal, wakanipotezea time kubwa sana. So umependa kuwa Muislamu?
Naam.
Kuna mtu amekulazimisha? Umeamua mwenyewe kwa roho yako kabisa?
Kabisa.
Haya, nyinyi wewe Evans una rekodi, peleka kanisani hiyo, waambie wachungaji watu wanasilimu mapema, wafunge kanisa. Haya, onyesha moja kulia. Haya, sema maneno ifuatayo. Sema bismillahi rahmani rahim.
Bismillahi Rahman Rahim.
Umeanza kwa jina la Allah. Sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad rasulullahi.
Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Sema nimekubali kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Nimekubali kwa moyo na kutamka kwa ulimi kwamba hapana mola apasaye kwa haki isipokuwa Allah, Mungu mmoja.
Na nimekubali kwa moyo na kusema kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na nashuhudia ya kuwa Isa Yesu si mwana wa Mungu, si Mungu, bali ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Waislamu takbir. Basi ushasilimu, ungependa jina gani? Jina ya Kiislamu ungependa? Unaitwa nani kwanza? Amos. Hii Amos, nisikize vizuri sana eh? Tunachukua, tunatia ndani ya boksi, tunapiga seleto, inarudi Italy, Vatican, mahali ilitoka. Unapewa jina nzuri ya Kiislamu. Ungependa jina gani? Jina nzuri ya Kiislamu. Nikutajie majina ya Kiislamu? Nikutajie baadhi yao. Wewe mwenyewe ushachagua gani hiyo?
Wacha niende na Ahmad.
Nani?
Ahmad.
Ahmad. Unachukua jina gani? Ahmad. Amechagua jina moja katika majina ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amechukua jina ya Ahmad. Haya, geuka nyuma kidogo, waambie bye bye hao, waambie Abu Jahal bye bye, Wakristo bye bye, kwaherini, nimesilimu, bye bye, takbir.
Bye bye. Jal bye bye. Bye bye. Kwaherini.
Haya, kuja huku, chukua kiti, kuja upande huu. Mchungaji hapa anaumwa hapa, yani kama ni kukufa angekufa, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ni ghafuru rahim, ashamchagua huyu akaingia katika dini. Lakini Abu Jahal na huyo mwingine ambaye huyu sasa tutampa jina huyu mchungaji tumpe jina gani Waislamu?
Mchungaji
Huyu mchungaji
Abu Lulu al-Majusi. Abu Lulu al-Majusi. Ule mpagani aliua Umar bin Khattab.
Huyo
Abu Lulu al-Majusi la'natullahi alayhi. Hiyo mzuri hiyo.
tulia kidogo.
Tukitoa hapo tunakosana.
Unajua kuna siku nilimwambia tutakuita jina gani, akasema afadhali mniite Ibilisi kuliko kusilimu.
Ama tu hiyo jina usibadilishe.
Hiyo hiyo.
Abu Lulu al-Majusi.
Tulia basi. Waislamu takbir. Unajua hawa,
Yaani niko na swali nataka kujua.
swali yako ni gani?
Nataka nisomee. Juu siwezi uliza kwa Biblia, wacha niulize kwa Korani.
Auliza kwa Qurani.
So, nataka nisomee 92, Korani 92 1 to 3.
Aya, mpe akusomee 92 1 2 3. Msomee hiyo Qurani 92. Unajua bangi siku hizi ni rahisi, ndio maana watu wanavuta sana haraka haraka.
Kwanza wewe anavuta na gunia tena. Na gari
Wallahi kuna mtihani, mtu anapiga pombe anakuja kwa muhadhara, mwingine anapiga bangi anakuja.
ile ya plastic. Inasema
Haya, subiri ni kidogo tu. Haya, soma aya, ulize swali.
Suratu Wal-Layl inasema Bismillahir Rahmanir Rahim.
Haya, soma aya.
Inasema Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
Na hapa kwa usiku unapofunika
Na hapa kwa usiku unapofunika.
na mchana unapodhihiri, na kwa aliyeumba dume na jike, hakika juhudi zenu bila shaka ni mbalimbali.
Ehe. Ehe. Naam. Naam. Haya.
Sasa kuna mwenye anaapa hapo.
Naam.
Huyo mwenye anaapa hapo ni ara, si ndio?
Aliyekuambia mwenye anaapa ni Allah ni nani?
Tukisoma utangulizi hapo juu.
Asema hivi, hii ni maneno ameletewa Muhammad kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Anaweza soma utangulizi. Ehe. Ehe.
Allah anasema hivi, nisikize.
Hapa juu.
Nisikize kidogo na kufundisha. Qur'ani ni yetu, nakufundisha.
Uko sawa.
Mwenyezi Mungu anasema qul man kana aduwwa li Jibril fa innahu nazalahu ala qalbika biidhnillah.
Sawa.
Mtume anaambiwa ayaseme yale maneno, ameletewa ni maneno ambaye hata sisi tunayasema wakati tunayasoma, ni maneno kutoka kwa Mwenyezi Mungu yaliletwa kwa Muhammad, ayaseme vile iko.
Sawa.
Subirini kidogo, mbona mnabishana huko?
Sasa endelea tu.
Mbona mnabishana?
Sikupita.
So haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu, lakini makusudio yake yameletwa kwa Muhammad asome, kwa sababu Qur'ani ni kitu kinachosomwa, ni recitation, na mimi na sisi pia tunasoma. Kwa hivyo ni Mwenyezi Mungu ameleta, namwambia Muhammad aseme hivyo. Ni maneno ya Mungu, anaambiwa Muhammad ayaseme kwa njia ya wahi, na sisi pia tunayasema. Shida yako?
Mwalimu hapo uko sawa, lakini utangulizi hapo inasema Mwenyezi Mungu mtukufu.
Haya, Abdurrahman. Haya, dakika mbili zilizobakia mfundishe wa kijana asilimu inshallah.
Utangulizi inasema Mwenyezi Mungu mtukufu ameapa kwa viapo vitatu. Sasa ukisema ati Muhammad aliambiwa aseme na utangulizi inasema Mwenyezi Mungu anaapa. Sasa mimi swali yangu iko hapo, juu sijapata ili munieleweshe. Anaapa kwa aliyeumba, Ara anaapa kwa aliyeumba. So huyu Hara ndiye aliumba ama kuna mwingine anaapa kwake?
Ni kweli Allah anaapa kwa aliyeumba. Shida iko wapi?
Sasa huyo sio Mungu basi,
Anakuwaje sio Mungu?
kwa sababu anaapa Sawa.
Kuapa, hebu kidogo. Mwenyezi Mungu kuapa kwa nafsi yake ama chochote anachokitaka inamdisqualify aje kuwa Mungu?
So kuna nafsi mbili hapo, kuna nafsi inaapa kwa nafsi nyingine.
Ah, sio kweli.
Kwa nini? Kwa sababu sawa.
Mpe maiki na kufundisha kwa mfano kama vile Yesu alifundisha kwa mfano.
Na hili nilimfundisha
Isaia 45:11 anasemaje?
hapo hapo sasa kidogo. Oya,
Muhammad umekuja na
dawa ya sumu.
Muhammad, umekuja na vitabu ya sala, na vitabu ya sala na mafundisho yake.
Hapana mwana,
Kuna mtu amesilimu, basi kesho inatakana inshallah. Kisha Waislamu watu walete hizo vitabu, ni kama zimeanza kuisha, watu walete inshallah.
watu walete hizo vitabu ni 100 100.
Kitaabada hala soo gado insha Allah. Salaada qofka hadduu tukado ajarkiisa waa leedahay ilaa uu ka dhimanayo, ilaa caruurtiisa uu ka baraayo. Kitaabadaas muhiim waayo. Kwa hivyo Yesu alifundisha kwa mfano na mimi nakufundisha kwa mfano. Je, Mungu anaweza kuapa in third person, akiapa kwa nafsi yake? Na ndio unaona mwalimu hapa amesisitiza Qurani imeteremka kwa lugha ya Kiarabu. Kama wale jamaa pale wakihangaika wakiuliza umma ni nini, umma ni nini? Katika Qurani unapata neno moja linakuja kwa vitu tano tofauti. Kama umma imekuja kumaanisha vitu nne katika Qurani. Inakuja kwa kusema kana nasu ummatan wahida, watu wote walikuwa dini moja. Inakuja ikisema wadhakara ba'da ummatin Yusuf alayhi salam, ya kwamba umma inamaanisha muda. Kwa habari za Musa inakuja akisema katika kile kisima alipatana na ummatan minan nasi yaskun, yani alipatana na umati wa watu wakiwanywesha mifugo yao. Kwa hivyo neno moja tu, kisha unapata kwa Ibrahima alayhi salam, inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillah, Ibrahimu alikuwa umma, yani alikuwa imamu. Kwa hivyo neno moja unapata tafsiri yake tofauti tofauti, na ndo lugha ya Kiarabu. Je, Mungu kwa hapa kwa nafsi yake kuna mdisqualify? 45:11, twende kwa haraka.
40 15 11, 45:11 nasema kitabu cha Isaya, Bwana mtakatifu wa Israeli,
45. Aha. Aha. Bwana hapa ni Mwenyezi Mungu anazungumza, mtakatifu wa Israeli
capital, na
na afanya nini?
muumba wake asema hivi.
Mpe maiki. Mungu anazungumza, anasema Bwana mtakatifu wa Israeli na muumba wake. Sawa?
Mwalimu, sikiza, mwalimu siwezi hapa na niko hapa unifundishe vile unaendelea uko sawa. So hapo imesema Bwana hapo kuna kiunganishi, nataka ushikanishe. Hapo kuna kiunganishi. So mimi nataka uniweke sawa hapa kwa Korani.
Hata hebu katika Qurani pia aliyeviumba mbingu kuna kiunganishi ama hakuna?
Hapo
Kwa kuapa kwa mbingu na aliyeviumba, na hapa inasema Bwana Mungu wa Israeli na muumba wake.
unajua
Tofauti ni
mwalimu iko hivi. Na kwa aliyeumba ndume na jike. Unajua hiyo hapo lazima kikue. Lazima kuna mwanaume na kuna mwanamke.
hapo kuna conjunction inaitwa and, sawa?
Amsomee katika Yusuf Ali translation ya Quran.
Hapo iko sawa, haina shida. Mimi siwezi, mimi nataka munifundishe.
Mwenyezi Mungu anasema and by the heavens and their creator. Sawa sawa, hiyo ni conjunction inaitwa and, kiunganishi. Na katika Biblia Isaiah 45 anasema Bwana Mungu wa Israeli, God the Lord of Israel and its creator. Kwa hivyo
Lakini mwalimu, nisikuwe mbishi, mimi nataka uniweke sawa, unaona? Hapo number 1 amesema na hapa kwa usiku unapofunika, hakuna kiunganishi, hakuna kitu chochote. Number 2, na mchana unapodahili, si ndio? Number 3, na kwa aliyeumba ndume na jike, kiunganishi hapo. So nataka kujua huyu Mungu anaapa kwa aliyeumba, so sio yeye, kuna mwingine. So nataka unifundishe hapo sasa, uniweke sawa.
kwanza hebu mpe mic akusomee, kisha kaka anakupa advice, sawa? Uje uulize swali ambayo itakusaidia kupata uzima wa milele,
Engineer,
kwa sababu hii ni swali simple na tumesha kujibu, lakini nakwambia katika maandiko utapata kwamba kutoka, hebu kidogo kaka, unanisikiza? Lakini muda unakwisha, unanisikiza au?
akusikia.
Angalia kijana, umeenda sokoni eh?
Wacha engineer kidogo.
Unanisikiza? Uislamu uko ndani ya maandiko kutoka mwanzo mpaka mwisho, kutoka mtoto kuzaliwa mpaka kufa, sawa sawa. Kwa hivyo uliza maswali ambayo yatakusaidia. 45:11.
Engineer, hii mpaka nilimfunza juzi.
Ehe.
Nilimwambia Mwenyezi Mungu hapa anaongea katika nafsi ya tatu. Kwa lugha ya Kizungu inaitwa ilism.
Tatu. Ndio.
Ni wakati mnenaji mzungumzaji anaongea katika nafsi ya tatu akijikusudia, na maandiko zipo.
Huyu ni kama hakusoma simulizi.
Sijakwambia utatu mtakatifu, katika nafsi ya tatu.
In the third person.
Shule walikula pesa, wanafaa kurudishwa.
Haya, msomee katika lugha ya Kizungu in the Muhammad.
Haya, sikiza, sijakwambia utatu tatu, katika nafsi ya tatu anajikusudia. Sasa pia uanze kuvuta bangi. Haya, inasema hivi: Bwana mtakatifu wa Israeli na muumba wake
Ndio. Aha. Aha. Anasemaje?
asema hivi.
Aha.
Tulia bana wewe.
Hebu sikiza hapo, hakuna utatu, hapo hakuna utatu. Maliza andiko. Maliza andiko. Mungu anauliza.
Bwana mtakatifu wa Israeli na muumba wake asema hivi, na muumba wake asema hivi, niulize habari za mambo yatakayokuja, mambo ya wanangu na habari ya kazi ya mikono yangu.
Aha. Ndio. Aha. Ndio. Anasemaje? Aha. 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 Ah, kumbe ni wanangu, sio mwana mmoja.
Sasa hapa hoja iko hapo, hoja iko hapo.
Ah, ndio.
Bwana Israeli na muumba wake.
Na muumba wake ndio kizungumkuti hiyo, kizungumkuti hadi kiyama hiyo.
Huyu Mungu gani ana Mungu gani?
Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.